Ya Homa Bay imepata idadi ndogo ya watu waliojitokeza kujiandikisha kuwa wapigakura. Kufikia sasa watu 4,000 pekee kati ya 177,000 ndio wamesajiliwa kuwa wapigakura wapya. James Latano ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Homa Bay.
Idadi ambayo imewatia tumbo joto viongozi na washikadau mbalimbali kutoka katika kaunti ya Homa Bay. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay Cyprian Awiti, viongozi hawa wamezindua kampeni ya uhamasisho kwa wananchi kujua umuhimu wa kujisajili kuwa wapigakura na pia umuhimu wa kuwa na kitambulisho.
A clear indication and manifestation of its commitment to ensuring that we can be able to increase our numbers in terms of Kura and Kipande. We want to ensure that Kura mopping starts from house to house.
That all leaders of Homa Bay County have resolved that they will unite to achieve the 650,000 strong target of voters in Homa Bay County. We have said we shall set aside our political differences and ambitions and be united for
We are standing together as a leadership of Homa Bay County. We have a target which we are calling 650,000 strong. Homa Bay must move from 476,000 registered voters to 650,000 registered voters by the end of the mass registration process.
Hapa ni kituo cha usajili wa wapigakura cha Aluor katika eneo bunge la Rangwe. Msajili mkuu hapa anatueleza kwamba kwa siku wanasajili watu wawili ama watatu, hali ikiwa sawa na hii katika eneo bunge la Suba Kusini.
Indeed, the turnout is very low. There is apathy generally. But I wanted to tell my people that you don't take a vote for the politician. You don't take a vote for the coming elections. This is your right. This is your strength. This is your voice.
And I think it's a very unfortunate characteristic that we see in this country, that people wait until the last minute is when they rush, there is mad rush towards doing what they could have done several days before. And we are concerned as leadership of this region, we are concerned as leadership of ODM. We have so many of our youths who are supposed to take or register as voters. I want to send a message first to people who are unregistered that it is your democratic right to have a voter's card and exercise your democratic right.
James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.